Kipindi unanifukuza mimi, unategemea mimi nitaenda wapi?
Mwaya, kumbuka hapa uko na mama yako na huyo ni bwana mkubwa wako.
Mama hata kama mama so barabarani mama ananitupia mizigo.
Kwa hiyo unategemea usipokwenda nani atalea mimba?
Mama. Kwani alivyonifukuza mama alitegemea nani atalea mimba?
Mwanangu sikiliza, dunia iko hivi. Hata Mwenyezi Mungu angekuwa hatusamehe, nadhani hata sisi tusingesamehe. Lakini Mwenyezi Mungu anatusamehe na ndio maana tumeambiwa tusameheane. Mwanzo hadi kakupigia magoti, kalia. Naomba msamehe mwanangu.
Mama hata mimi nilipiga magoti na nililia sana mama, lakini alinifukuza bila hata kunionea huruma.
Basi msamehe mwanangu, msamehe, msamehe. Ameshakiri.
Mama usubiri. Naomba tuende nyumbani mama.
Msamehe basi Mwenyezi Mungu. Nenda kwa salama mwanangu, atakwisha na imani hadi ndoa mtafunga tu. Sio mkae tu hivyo baba.
Sawa.
Pia mimi kuwasamehe sio mjinga. Fanyeni na ibada, Mwenyezi Mungu atawanusuru. Wewe ukimzingatia sana Mwenyezi Mungu na ukimwomba sana Mwenyezi Mungu, hata huyo mchawi Mwenyezi Mungu atakuepusha. Kwani mchawi ana nini? Mchawi si anamwomba Mungu, na wewe muombe Mungu kwa itikadi. Chukua mabegi uende.
Haya mama, naona tusikuchoshe sana.
Nashukuru wanangu. Mfike salama huko huko.
Sawa sawa mama, tunaondoka.
Haya, maishi salama. Sio kila kidogo wachawi.